Mnafahamu Daktari Samia amekuwa champion wa mazingira, lakini pia ameenda duniani kote kuhamasisha ulindaji wa mazingira. Lakini pia tumeshaona athari za mabadiliko tabia nchi, mojawapo ni ukataji wa miti kiholela. Mtu yoyote anayetaka kukata mti lazima apate kibali cha halmashauri. Kuanzia hii leo tunavyoongea, mtu yoyote anayeomba kibali cha ujenzi mkoa wa Arusha lazima aonyeshe katika ujenzi anaoenda kufanya miti anapanda wapi. Hata kama ni kiwanja cha square mita 500 lazima utuonyeshe unapanda miti wapi. Kama haupandi miti kwenye maombi yako ya kujenga hakuna eneo la kupanda miti, wahusika wa utoaji wa kibali msitoe hicho kibali. Lazima tuhakikishe ya kwamba kila nyumba inayojengwa kuna upande wa upandaji wa miti. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo jema sana, na hiyo itakuwa ni moja ya ujumbe unaopelekea kila mwananchi aone umuhimu wa upandaji wa nini? Wa miti. Wako ambao hawahitaji kusukumwa kupanda miti, wako wanaohitaji elimu, wakipata elimu wanaelewa, wanapanda miti. Lakini wako watu wengine kazi yao ni kuvuruga tu. Kwa niwaombe sana mamlaka zinazohusika na utoaji wa vibali vya ujenzi, hakikisheni, hakikisheni, hakikisheni mnapotoa kibali mnajua pia miti inapopandwa, na mnapokwenda kukagua maendelezo ya huo ujenzi, iwe ni miradi ya serikali, iwe ni mradi wa mtu binafsi, hakikisheni katika ukaguzi wenu mnaoenda na watu wa mazingira ili muangalie pia wapi miti ilipopandwa kadri ya kibali alichokiomba. Kwa naomba muendelee kufuatilia ili tuendelee kuwa na miti mingi katika mkoa wetu, tuirudishe ile Arusha ya wazee wetu iliyokuwa hali ya hewa nzuri yenye uoto wa asili mwingi, tupelekee mpaka mito yetu iendelee kuwa na maji kwa sababu tunaendelea kutunza mazingira.